Mimi kwa jina langu naitwa Florida Christian. Kero yangu mheshimiwa, nimeshahangaika sana tangia 2005.
Wakati huo waliotoka ofisi yetu makao makuu, naomba hizi kero mziandike, kwa sababu baadaye tutamuuliza mwenyekiti wetu wa mkoa matokeo ya kero hizi. Hatupendi kuwa tunapita kwenye mikoa alafu tuwe ni hadithi tu. Wewe shusha tu, mimi si ndio nimeita? Au sio na shaka. Karibu mamangu.
Asante. Kwa majina naitwa Florida Christian, mkazi wa Kagondo na ni mjumbe wa halmashauri kuu UWT kutoka kata kwenda wilaya. Mheshimiwa, mimi tulikuwa na ardhi yetu ya ukoo Nshambya. Haya malalamiko nimeisha sumbuka sana tangia 2005, wanatusumbua akiwepo mpango miji Katres.
Haya, ngoja ngoja ngoja. Watu wa ardhi wako wapi? Wako hapa watu wa ardhi? Wataalamu wa ardhi mko hapa? Msekimea? Haya hapo. Yaani mimi nachotaka niambie tatizo na muhusika wa tatizo tupate majibu, biashara iishe.
Tatizo mheshimiwa, muhusika wa tatizo ni mimi. Viwanja hivyo na kata ilivitambua, hata manispaa yenyewe hapa inavitambua kwamba ni vya ukoo. Nikienda na nikawaambia naomba document, hawataki kunipa document yoyote.
Anayekunyima document ni nani?
Ni huyo huyo Katres.
Unamfahamu Katres? Yuko hapa?
Maana
Alihamishiwa manispaa jiji la Mwanza, lakini kwa nafasi yake nipo mimi.
Alihamishiwa Mwanza.
Alihamishiwa Mwanza wa kawaida tu wa kikazi wa kuboresha, ana migogoro
Sababu ya uhamisho? Hana migogoro mingi hapo.
mingi anayo mingi mingi kabisa.
mingi yote.
Bukoba ameacha mgogoro sana hapa.
Wana Bukoba mnamfahamu huyo nani? Anaitwa nani?
Katres
Mnamfahamu Katres? Sikilizeni. Tuna safari ya kwenda mbinguni.
ndio
Na waongo mbinguni hawaendi. Na chama chetu moja ya eneo muhimu katika kiapo chetu, fitina kwetu nini? Ushasikia hiyo kero?
Naifahamu mheshimiwa.
Majibu yake?
Mheshimiwa, wakati nimefika hapa ni mgogoro wangu wa kwanza ambao niliupokea. Anaitwa Florida Christian na kaka yake anaitwa Wilson Christian. Ni wakazi wa Kyabitembe. Tulikuwa na mgogoro maarufu hapa wa Kyabitembe. Lakini mnamo mwaka 2020 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alielekeza kamati ya ulinzi na usalama itatue ule mgogoro. Na mojawapo ya maelekezo ni kwamba ule upimaji uliokuwepo awali ufanywe marekebisho. Na katika kufanya yale marekebisho ni kwamba wale wote wenye hati na iwapo hazijavamiwa zisiguswe. Kwa mwenye hati na ile hati ikakutwa imevamiwa, eneo hizo miliki zifutwe na wananchi waliovamiwa watambuliwe pale, kwa sababu mwenye hati ameshindwa kutunza mali yake. Katika eneo la Kyabitembe vilikuwepo viwanja 54, hiyo kitarudii. Kati ya hivyo 54, 44 vilifanywa urasimishaji. Na katika eneo la familia ya Christian walipatikana takriban kama zaidi ya watu 60 ambao vilitokana na viwanja vya urasimishaji na ambavyo waliokuwa wamewauzia ni huyu huyu Florida pamoja na kaka yake Wilson. Kilichofanyika, alileta mgogoro wake kwa maandishi, nikaenda site mimi mwenyewe.
Tuna watu wengi. Niambie, Florida na kaka yake ndio waliouza hivyo viwanja?
Wamewauzia na waliowauzia wote tuliwatambua, wakarasimishwa na wanamiliki kwenye eneo lao hilo hilo.
Haya, hapo hapo. Viwanja unaosema unahangaikia ni vile ulivyouza au ulibakiza?
walihangaikia hivyo walivyochukua afisa mpango miji manispaa walivichukua ndio
Twende taratibu tu mamangu. Ngoma hapa hailali. Jibu ni kwamba afisa mpango miji aliyopo anasema na kufahamu, na katika viwanja 54, viwanja 44 katika upande wa urasimishaji vilibainika katika wananchi 60, miongoni mwao wewe na kaka yako mliwauzia.
Ndio. Na 4.
Swali langu, Katika vile ulivyouza ndio unadai au unadai vile ambavyo vilibaki baada ya kuviuza vile vingine?
Nadai ambavyo walivichukua kwenye eneo langu, waliouza ni kaka zangu, wengine wameshatangulia mbele za haki. Lile eneo walivyovichukua vile viwanja vinne ni eneo langu, na mimi pengine sikuwepo.
Haya, hamna pressure. Katika viwanja 54, 44 vilipatikana watu 60. Vinne vya kwake viko wapi?
Mheshimiwa, sasa nirudi kwenye
Twende kwa ufupi tu.
sawa, twende kwenye historia ya mgogoro wenyewe jinsi ulivyokuwa. Awali ya yote eneo, naam.
Nimeuliza mimi viwanja vinne vipo havipo?
Mheshimiwa, vipo na walio vipo na waliokuwepo wanavyo wakati tamko linatoka la kufuta zile miliki za awali, walikuwa na hati ambazo ziliandaliwa kabla ya mwaka 2020.
Vipo. Ehe. Ehe. Wale kina nani?
Kuna
Walivipataje?
walipewa na halmashauri ya manispaa.
Walipewa kwa nini? Walivitoa kwa nani?
Upangaji na upimaji wa awali mheshimiwa ulikuwa umetumia fedha za serikali. Na kicho naam.
Bana, kumbuka UNAONGEA NA MKUU WA MKOA MSTAAFU. Najua sheria za ardhi.
Ndio mheshimiwa.
Watu wa ardhi mlipata wapi hivyo viwanja vinne mkawapa watu wengine?
Mheshimiwa, utaratibu uliokuwa umetumika kupanga awali ni kwamba
Mnachukua eneo lake.
sehemu ya viwanja vilikuwa vinarudi,
Aya, sawa. Alilizia mwenye eneo.
ilikuwa kwenye ilipita kwenye.
Ni wilaya gani mamangu?
Kata ya Nshambya Kyabitembe, mheshimiwa,
Ngoja, ni wilaya gani?
Bukoba mjini.
Ni Bukoba mjini.
Ndio.
Aya, mkuu wa wilaya Bukoba mjini yuko wapi?
Yupo na mwenyewe kunijibu vyovyote. Hao wamevikuta.
Sasa kakaangu nisaidie. Kaa na afisa ardhi wetu. CCM oye!
Oh yeah.
Iko tabia moja. Iko tabia moja ya baadhi ya watendaji, sio wote, wa ardhi. Na ndio maana tulivyokuwa Dodoma, chama kilimwekeza waziri wa ardhi, na hivi tunavyoongea anafanya kazi yake vizuri sana ya kusikiliza kero. Moja ya tatizo la baadhi ya watumishi wa ardhi ni kuchukua maeneo ya watu, alafu kwenye kupima wanajitengenezea utaratibu wa kujichukulia viwanja kwenye eneo la mtu kwa kigezo cha kusema sheria sheria. Sheria inamtambua mwenye ardhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kaa na mama yangu hapo, kaa na mtu wa ardhi. Kabla sijashuka hapa mniambie viwanja hivyo vinne viko kwa nani? Naomba bibi yangu hapo mwenye miwani. Wakina baba mnakuja. Nachukua watano akina mama na watano akina baba.